Wananchi wa Zanzibar wana imani kubwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na yale yanayoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Miongoni mwa mambo makubwa yaliyopangwa kutekelezwa na serikali ni kuwawezesha wavuvi wa Zanzibar kufanya uvuvi wa kisasa kwa kuwawekea boti zenye uwezo mkubwa wa kuvua na kuweza kunufaika.
Uchumi wa bluu, hasa kulikuwa kuna sababu ya kuzungumzia uchumi wa bluu. Sisi tumezungukwa na maji, uchumi wetu ni maji, ni bahari. Utalii, uvuvi, mafuta na gesi ndio uchumi wa Zanzibar. Uvuvi haramu udhibitiwe, hili liko katika utaratibu, litafanyiwa kazi.
Kutokana na dhamira hii, wananchi wa Zanzibar wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi eneo la Kizingo wilaya mjini Unguja wanaelezea matarajio yao kwa serikali pamoja na kueleza changamoto zao, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vyoo na kukosa sehemu ya kufanyia mnada wakati inaponyesha mvua.
Kiukweli Kizingo iko vizuri kimazingira, unaona tunaziona changamoto santemu, wanakuja watu wanatuzuia kuuza madagaa, lakini kama hivyo kuna kuja mithibitisho maalumu, tunapata usawa, tunauweka, mambo yanakaa sawa, tunafanya changamoto ya kuuza biashara zetu.
Kama unavyoona hivyo mnada unavyoona umewekewa mazingira kama hayo, ndo mnada wenyewe. Kwa hiyo hapana soko rasmi la kuuza samaki. Kiukweli hapana soko rasmi. Kwa maana tunasaidiana tu, serikali anatusaidia na sisi wenyewe tunakubali kusaidiwa.
Wepo, lakini hata kama soko likukoko hapa hapa pana tabu, hapana vyoo, hapana mfano kama nikinyesha mvua tunapata tabu, hatuna pa kukaa, tunahangaika sasa kama yake mpaka tuende msikitini huko tukaombe tu ndio tufanikiwe.
Baada ya changamoto hizo, Zinjibar TV imemtafuta afisa wa Diko Saleh Badru, amethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema eneo hilo halikuwa rasmi kwa shughuli ya soko, kwani lilianza baada ya kuingia maradhi ya korona na tayari changamoto hizo zinafanyiwa kazi ili kuondosha tatizo hilo. Hivyo amewataka wananchi kuwa wastahamilivu kwa sasa.
Shughuli zilizoko hapa, hili sio diko rasmi. Hapa limewekwa kwa dharura tu, alafu baadaye watu watakuja kuondoka. Na hilo aliwahi kuja mkuu nani, meya wa jiji. Meya wa jiji akakataa kabisa, hapa hapatakiwi kuwa na soko. Hapa limewekwa kwa dharura tu, lakini soko rasmi lipo Mabluu.
Kizingo ni eneo lililotengwa kwa muda mfupi ili kupunguza msongamano kipindi cha korona. Ipo haja serikali kuharakisha upatikanaji wa soko la uhakika ili wavuvi wafanye shughuli zao kwa ufanisi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.